Ili kuweza kuleta ladha tofauti tofauti na kuleta mabilionea wengi katika Tanzania yetu, kampuni yetu ya SportPesa imekuwa ikiendesha bashiri za kawaida za kila siku, za kila wiki, lakini tumetengeneza kitu tunaita jackpot ambayo ni tofauti na hizi bashiri za kawaida. Na kwenye hizi jackpot tunaweka timu kadhaa ambazo tunakuhitaji mchezaji upatie matokeo kama vile atakavyokuwa uwanjani. Na hata mshindi wetu ambaye amepata bilioni 1 mwaka 22, yeye alibashiri mechi 13 na zote akazipatia. Sasa tukasema pamoja na kwamba madhumuni ya SportPesa ni kuwa na washindi wengi, basi tukasema tunaanzisha kitu tunaita Super Jackpot, na hii inaanza na bilioni 1, na mwaka 22 ndio tukasema Mei tukaanzisha hiyo Super Jackpot. Na uzuri wa hii si lazima ucheze namba zote 17 zilizowekwa, fixture zote 17. Unaweza ukasema utabashiri 13, utabashiri 14, utabashiri 15. Ukijitia ufundi wa kubashiri zote 17 na zikatokea labda 13, sana sana utaangukia kwenye bonus, si ndio jamani? Lakini ukisema nacheza 13 hizo hizo na zikatokea 13 hizo hizo, then unaweza ukawa wewe ni jackpot winner kwenye category hiyo ambayo ndio ndugu yetu leo ameshinda milioni 265, 780,681. Yeye amecheza 13 kwa 13. Na hii ni mara yetu ya pili kwenye hii Super Jackpot kupata mshindi kama yeye. Hii ni mara ya pili. Lakini safari hii tumefurahi na tunafurahi kutangaza kwamba katika Super Jackpot ya safari hii, pamoja na kumpata mshindi wetu Bwana David, tuna jumla ya washindi wengi, washindi zaidi ya 8,700 ambao wamo katika categories tofauti tofauti. Wapo ambao wameshinda kiasi kikubwa milioni 200 na ushei ambazo ndugu yetu David anachukua, lakini wako wengine wamepata milioni 5 na kwenda chini, kiasi kwamba jumla ya fedha ambazo tunalipa kwenye jackpot hii ni bilioni 1 milioni 28 na ushei. Ni hela nyingi sana, bilioni 1 na ushei tunalipa kwa ajili ya washindani ambao wanacheza katika jackpot yetu. Na sisi SportPesa tunajisikia fahari kwamba tunapopata washindi, maana yake tunawasaidia Watanzania kubadilisha maisha yao. Hatukulazimishi utumie fedha ambazo unazizipata kwenye shughuli gani. Tunapenda kukushauri uziweze kuzifanyia investment, uziweke mahala, zifanye kazi, ama kama ni biashara zibadilishe maisha yako wewe na Watanzania wengine, kwa sababu unapozipata fedha kama hizi utahitaji labda kama unafanya biashara utahitaji watu wakusaidie kufanya biashara na wao watapata ajira. Lakini kikubwa pengine cha kufurahisha zaidi ni kwamba Tanzania nayo inashinda. Tanzania kwa maana serikali katika muamala mzima wa kulipa hii jackpot ya bilioni 1, serikali inakwenda kupata milioni 108 na laki nane. Sio hela ndogo zinaingia serikalini. Hivyo sisi kama SportPesa tunajisikia fahari kuona kwamba jackpot zetu zinachangamsha uchumi, tunaingiza fedha katika uchumi na tunazizungusha. Hivyo basi naomba nimalizie kwanza kwa kumpongeza mshindi wetu Bwana David Mwenge Nyantora. Karibu Bwana David. Yeye ni mkazi wa Mbezi Msigani. Huyu ni mfanyi biashara. Siku hizi hatuulizani unafanya biashara gani, lakini Hangaisha katika uchuzi mdogo mdogo. Yeye alicheza mechi 13 kati ya 13. Ni bado kijana mdogo, ana miaka 27. Hivyo kwa kupata milioni 265, maana yake katika umri mdogo tayari amekuwa milionea. Na hii si mara ya kwanza kupata vijana kama hawa. Hata mshindi wa bilioni 1 bado yeye ni kijana sana. Hivyo tuseme kwamba katika hizi fedha ambazo umepata ndugu yangu, ni matarajio yetu kuona kwamba zinakwenda kubadilisha maisha yako yanakuwa bora zaidi. Lakini vile vile itasaidia kuweza kuchangamsha na kutoa ajira kwa vijana wenzako endapo utaamua kufanya biashara. Lakini tunaamini kabisa kwamba fedha ambazo umeshinda wewe David milioni 265 kwa hakika zinakwenda kubadilisha maisha yako yawe bora zaidi. Ni waombe wa Tanzania kwamba waendelee kucheza. Tunasema waendelee kucheza kwa sababu yapo matarajio ya ushindi. Watu wanashinda sana. Na naamini hata huyu bwana ataeleza story yake, umewahi kupata hela ndogo ndogo kwa sababu umekuwa ukicheza. Na kwa hali hiyo angekuwa ni mtu ambaye anapoteza wakati wote, pengine angekata tamaa. Hivyo ni watakieni heri Watanzania wote ambao wanacheza na SportPesa, kwa sababu SportPesa hatujawahi hata siku moja kushindwa kumlipa mshindi wetu. Na hilo ndio kubwa sana ambalo ningependa Watanzania wapige mstari kwamba ni kampuni ambayo wakati wote tunapo declare, mashine zetu zinapo declare kwamba wewe umeshinda na wewe mwenyewe ukajitambua umeshinda, hatujawahi hata siku moja kushindwa kulipa washindi wetu hata kama ni shilingi ngapi. Yes, mambo yametiki. Hongera sana ndugu yangu. Karibu sana.
Kwa majina naitwa David Mwenge Nyantora, ni mkazi wa Mbezi, nina umri wa miaka 27. Betting nimeanza kufanya muda mrefu, toka mwaka 2014 nilikuwa nafanya betting, lakini SportPesa nimeanza kuitumia mwaka 2018 kupitia jackpot walizokuwa wanaziweka kwenye mitandao ya simu. Kwa hiyo na mimi nikavutika, nikaanza kufanya betting. Kwa hiyo nimeliwa sana katika kufanya betting, lakini sikukata tamaa, nilikuwa naamini ipo siku na mimi nitashinda. Maana nilikuwa naona watu wanashinda jackpot hizo, kwa na mimi nikashawishika, nikaanza kufanya betting. Hiyo tarehe 1 siku ya Jumapili kidogo ilikuwa siku ya tofauti kwangu, kwani niliweza kushinda hicho kiasi cha fedha zaidi ya milioni 200. Nilikuwa na furaha sana kiasi kwamba hata nilikosa usingizi wa kulala. Kila nikienda nikipanda kitandani usingizi hauji. Kwa hiyo ndio ilikuwa kama hivyo mpaka nikaipata hiyo milioni 265. Asanteni sana.
I say. Habari za saizi jamani. Mimi naitwa Juma Omar Laurenti, Jomasa Classic Funny Guy, mpenzi wa mapenzi. Mimi ni balozi mpya wa SportPesa. Na mimi na kitia changu ambao SportPesa wamenipa. Kwa hiyo niko vizuri kidogo na nipende kumpongeza sana David Mwenge. Kwa wale wanawake waliomkataa, mna lenu sasa, mteseke, usipokee simu, usijibu meseji ya mtu yoyote. SportPesa inatuonyesha kabisa kwamba watu wanashinda kweli, yaani watu wanashinda kweli, hakuna longolongo. Sehemu zingine huko kidogo kuna bwana nitatumia wiki ijayo, yaani nataka hela yangu leo. Lakini SportPesa ni watu ambao wamenyooka, ukishinda wanakutumia hapo hapo. Lakini kizuri ambacho ninakipenda kutoka kwa SportPesa, hizo milioni 200 ni nyingi sana kwa sisi vijana ambao tumeweuka. Ukipata hiyo hela unachanganyikiwa, lakini SportPesa wanakupa elimu, ufanyeje hiyo hela ili isije ikaisha tukakucheka baadaye. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana washindi ambao wameshinda hii kama David Mwenge. Hivyo tuko pamoja na SportPesa. Naitwa Juma Omar Laurenti. Yeah, asanteni sana jamani.
Karibu sana timu ya ushindi, karibu sana, karibu sana. Dam, karibu. 1 2.
Mwaka ndo mwaka kufosi. Toka mwaka umeanza mpaka jana ni Valentine. Kwa wengine ilikuwa ni Jumatano ya Majivu. Hongereni kwenu, au ni mambo ya kubudget. Na nashukuru sana nimepata chance hii ya kuwa moja kati ya timu ya SportPesa. SportPesa maana yake ni sport ni michezo, pesa ni money, haimaanishi tunachezea hela, hapana. Sema ni kupitia michezo unaweza kutengeneza hela. Nikaona nije na kofia imeandikwa mtaa ghafla binivu kuhusiana na kuamsha na kuambia mtaani kwamba hizi hela zipo, kama ambavyo unaona kakangu David Mwenge. Hiyo pia ni idea, mkiwa na watoto wenu mjaribu kuwapa majina, unaweza kumuita Kijitonyama, Tandale, majina ya bahati kama hayo. Unaona David ni Mwenge kachukua milioni 200 na ameshindwa kulala. That means ni yuko single, so it's up to you beautiful girls ambao mko single, kuna milioni 200 over there. Shout out to my brother Masawe. Bana, umechukua bilioni since 2022 mpaka leo huna chawa. I need to talk to you private niweze kujua kwa staili gani umewezaje kusurvive. Ladies and gentlemen, naitwa Adam Chomvu. Nitakuwa nawapa information na kuaminisha mtaa kiasi gani SportPesa ina deal na mtaa na kuwapa pesa zao exactly pale ambapo utakuwa umefanikiwa kuweza kubashiri ambavyo inapaswa. Asanteni sana.
Kwa kukuza maisha ya Tanzania. Wamekuwa wanafanya promotion nyingi, wamekuwa wanafanya jackpot. Kwenye promotion ya mwisho waliofanya ni ya kwenda AFCON, kombe la Afrika. Lakini pia kabla ya hapo kuna ile ya Tigo ambayo zote zilikuza maisha ya Tanzania. Kwa hiyo wito wangu kwa kampuni zingine tufate kama SportPesa inavyofanya, na kwa washiriki wa hii michezo tubeti kwa uangalifu. Pale ambao hawaruhusiwi chini ya miaka 18 wasibeti, lakini sheria na taratibu fuatwe. Asante.